Viongozi wapya wa Dock Workers Union wameahidi kuleta mabadiliko katika chama hicho kwa kuweka maslahi na haki za wafanyakazi mbele. Katibu mkuu mpya Mohamed Abdillahi amesema uongozi wake unapanga kuwatembelea wafanyakazi katika maeneo yao ya kazi ili kusikiliza changamoto zinazowakabili, huku akieleza utayari wa chama hicho kushirikiana na COTU kama mwavuli wa vyama vya wafanyakazi. Abdillahi pia ameahidi huduma kwa wanachama wakati wowote hadi mwaka 2031 pamoja na kufanyika kwa ukaguzi wa hesabu za chama ili kuimarisha uwajibikaji na uwazi.
Sasa hii sisi kama viongozi tumejipanga kuwatembelea kupitia ofisi ya Managing Director na Employee Relation, wanatupangia mikakati ya kuwatembelea huko chini ili tuweze kuonana na nyinyi ana kwa ana ili tujue tatizo lenu na tuangalie tutaitatua vipi. Na sisi kama officials wa Dock Workers Union tuko tayari kuungana na Brother Atwoli COTU, tutaungana na yeye mkono tufanye kazi na yeye kwa sababu he is our umbrella body. Jambo lolote ambalo linahusu wafanyakazi, ofisi yangu ikiko wazi na niko ofisini rasmi mpaka 2031, Mungu akitujalia, kufanyia wafanyakazi kazi wanaotaka na huduma yote wanaotaka, tuko tayari kuwafanyia.
Naibu Katibu Mkuu Gideon Matiku amesisitiza umuhimu wa mshikamano na mashauriano ya mara kwa mara na wanachama ili kutafuta suluhu za changamoto zao, akiahidi kuhakikisha wafanyakazi wanaungana katika viwanda na kuimarisha masuala ya ustawi wao.
Tumekubaliana zote ambao tumeingia katika ofisi kuwa tutafanya kazi kwa ushirikiano. Tutafanya kazi kwa ushirikiano tukijua wakati tulikuwa kwenye kampeni tulikutana na members wetu, walitueleza mambo mengi sana, mambo ambao wanaona hayaendi vizuri na yale pia ambao wanaona yanaenda, lakini tunataka improvement. So sisi tumeamua kwa kauli moja kuwa tutafanya consultation na members wetu ndio tutatue hizo shida. So tunawahakikishia members wetu ya kuwa tutakuwa pamoja na hizi shida ambazo ziko pale katika kiwanda, katika issues za welfare members yetu, hizo issues they are doable, na sisi wote tuliochaguliwa tumekubaliana pamoja kushirikiana kutatua hizo shida.
Aidha, mwenyekiti wa kitaifa wa jinsia Nuru Mubarak Awad amesema ushirikiano ndio msingi wa kusukuma mbele gurudumu la Dock Workers Union, huku Abdalla Randani akiahidi kutekeleza ahadi walizotoa wakati wa kampeni na kupigania haki za wafanyakazi wanaodai kunyanyaswa kwa muda mrefu.
Sisi tulioko mbele yenu tumejitolea kuwafanyia kazi kwa miaka 5. Msiwe na tashwishi na sisi. Sisi tuko hapa kama mlivyotuamini mkatuchagua, sisi pia tutawafanyia kazi.
Tuliwaahidi mambo mengi sana members kule chini. Kwa hivyo naomba tukishirikiana na wenzangu, yale malengo ambayo tulitarajia kuwafanyia na members, tuomba tuende tukayatekeleze ili members wazidi kufurahika na sisi.
Kwa upande wake, mweka hazina wa kitaifa Naim Hashir amewataka wanachama kuwa na imani na uongozi mpya, akisema watawajibika kuhakikisha wafanyakazi wanapata haki zao kupitia ushirikiano.
Nataka kuambia members waliotupatia sisi hii kazi wakuwe na imani na sisi kuwa tunaweza kuwajibika na kuwatetea members wote haki zao. Bila ya wao kutuchagua sisi kama viongozi tusingekuwa hapa. Na naomba pia tushirikiane na wao, wasisikize maneno kutoka mahali tofauti tofauti. Wawe na imani na sisi, tuwe kitu kimoja ili tuweze kupeleka gurudumu mbele na kufanyia kazi members.
Naye mjumbe wa bodi ya utendaji anayesimamia shughuli za makontena Mwinyi Mohamed Chilembi amewataka wanachama kujitayarisha kutoa maoni yao kwa uongozi ili kuboresha chama na mazingira ya kazi.
Nawaambia members, sisi tuko njiani, tunakuja kwenu kuchukua maoni yenu. Jitayarisheni na maoni yenu ambayo tukiyachukua, tukiyafanyia kazi, tutainua chama chetu, tutainua ufanyikazi wetu na kadhalika.
Nikiripotia taswira ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, naitwa Jacqueline Mwangolo.